Tena, shuka tena, shuka tena Baba, shuka tena Yesu, shuka tena, shuka tena Baba, tuhudumie Baba, tuhudumie Baba, tuhudumie oh Yesu, tuhudumie Yesu, tuhudumie, tuhudumie Yesu, tuhudumie, tuhudumie, tuhudumie Baba, tuhudumie, oh Yesu, tuhudumie, oh Yesu, tuhudumie, Yesu, tuhudumie, oh Baba, tuhudumie, tuhudumie. Kutana na watu wako Baba, kutana na watu wako, kutana na watu wako wana kiu, kutana, kutana Yesu, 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 oh Yesu. Roho Mtakatifu, hii ni saa tuliyoisubiria, ni saa tuliyoingoja. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu atamie kusanyiko hili, uatamie kwa upya. Ni kweli tumekupokea, ni kweli tume experience Kristo arabori na baso bi, lakini leo, leo, leo tunakuhitaji kwa upya. Mungu, ninauliza kiu na njaa iingie kwa watu wako, wajue ya kwamba wewe ni mpya kila itwapo leo, kila itwapo leo wewe ni mpya. Achilia upya ndani ya watu wako, watembee kwa namna ya tofauti, wakujue kwa namna ya tofauti, katika jina la Yesu Kristo. Wapokee neema ya ajabu, neema ya ajabu, neema ya ajabu, neema ya ajabu. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Nimesema, sio mimi nimesema, ni Mungu ameikusudia siku hii ya leo kuwa special kwako, kuwa special, kuwa special. Weka moyo wako katika mazingira mazuri ya kumpokea Kristo Yesu, yaani nasema Roho huyu Mtakatifu kwa upya tena. Haijalishi mwingine umeokoka leo, haijalishi mwingine uliokoka muda mrefu, yawezekana ulikaa kwenye kipindi kirefu pasipokuwa naye huyu Roho. Leo, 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 leo Mungu alikuwa anasema nami toka majuzi, akasema kaseme na watu wangu, kaseme na watu wangu kwa habari ya Yesu, maana nina kiu nao, maana nina njaa nao, ninawatamani, ninawatamani. Ni sababu na nafasi yako nawe kutamani, maana anakutamani. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu wabariki, wape usikivu wa kusikia neno lako kwa muda mfupi au ule ambao utakuwa umeukusudia, ili baadaye Mungu uwe na nafasi ndani ya mioyo yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naomba ukae sasa mahali ulipo. Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa mwaminifu kuhudhuria ibada hii. Ni ibada takatifu, ibada ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahitaji mahusiano na wewe. Leo tutapenda kuviangalia vitu kadhaa. Kwa nini tumhitaji Mungu? Kwa nini no, sio kwa nini tumhitaji Mungu. Kwa nini tumhitaji Roho Mtakatifu? Kwa nini tumhitaji Roho Mtakatifu? Au unaweza ukaandika kwa namna nyingine kwamba umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa watakatifu au kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa watakatifu.
Kwa ajili yao wenyewe, hawaishi kwa sababu ya ujuzi wao. Haijalishi wanamkataa Yesu, haijalishi wanamtukana Yesu, lakini ngoja nikwambie, ipo neema ambayo inatembea kwao. Ndio maana hata wanapata nafasi ya kumtukana Yesu, ya kukataa wokovu. Ipo ladha ambayo inawapa neema ya wao kukataa wokovu, lakini saa itafika ambayo vitu vingine tutaviangalia huko mbele, utaona hawatakuwa na nafasi tena ya kufanya hayo machukizo ambayo wanayafanya sasa. Kitu cha kwanza tutakwenda kukiangalia kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo ambayo inahusika katika kututofautisha. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ambayo inahusika katika kututofautisha. Ndio maana wewe mwingine ambaye umeokoka, Mungu akupe neema siku hii ya leo. Hebu endelea kutengeneza kiu na njaa, ili baada ya ibada Mungu aachilie hii nguvu kwako. Maana utofauti wa mtu aliyeokoka na mtu asiyeokoka ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana katika Warumi 8 mstari wa 14 maandiko yanasema anaoongozwa na Roho wa Mungu huyo ndio mwana wa Mungu. Kwa lugha nyingine, mtu hawezi akawa mwana wa Mungu kama hana nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama nitapata mtu anayesoma upesi katika Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6 kwamba hii nguvu mara nyingi inahusika katika kututofautisha. Nikizungumza kutofautisha katika mazingira mbalimbali, iwe ni katika eneo la kazi, iwe ni katika hata ukitembea mtaani, nguvu ya Roho Mtakatifu inakutofautisha. Ndio maana wakati mwingine tunapokuwa tumejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, hata kama ukipishana na mchawi njia, na kama yuko mbali, anaweza akatambua kwamba huyu mtu ana neema au ana nguvu ya Roho Mtakatifu, anaweza akachepuka hata akapita njia nyingine, kwa sababu hii ni nguvu ya ajabu. Asana sizungumzia mazingira ya kawaida ambayo unayazungumza, si kunena kwa lugha. Sizungumzii hivyo, maana Roho Mtakatifu hajaishia kwenye kunena kwa lugha. Ameadvance hapo. Yuko zaidi ya kunena kwa lugha. Na sema naye ndio hivyo. Wewe ukimjua Roho Mtakatifu wa kunena kwa lugha, usipomtaka umjue Roho Mtakatifu katika viwango vingine, naye atajidhihirisha kwako kwenye neema hiyo ya kunena tu kwa lugha. Lakini Roho Mtakatifu hajaishia kwenye kunena tu kwa lugha, ni mpana. Maana hakuna mwanadamu yeyote yule ambaye hata waliopita, tunasema wakina Paulo wametembea na Mungu kwa viwango vikubwa, lakini wote hao hawajamaliza makuu na maajabu ya Mungu. Unasema Elia aliweza kuomba akashusha moto, lakini naye bado hajatembea na maajabu ya mwisho, au niseme hajatembea na ile furufuru, yani ile kile kiwango cha mwisho cha kwamba sasa huyu ndio Mungu na hana nyongeza. Utaona mara nyingi wanadamu wanafunuliwa kwa sehemu tu. Ndio maana hata mtakatifu yoyote utakapokaa vizuri, Mungu na wewe atakufunulia mengi ambayo yawezekana mtu mwingine naye ambaye anatembea na neema ya Mungu naye anaweza kaa na kushangaa, anasema huyu ndugu ni wa jinsi gani? Kwa nini? Kwa sababu ipo neema ya kutofautishwa, ipo neema ya kutofautishwa. Na unapoipokea hii neema, unapoipokea hii nguvu ambayo imejikita katika kipengele cha kutofautishwa, pia inahusika katika kulitimiza kusudi la Mungu. Maana sehemu yako uliyoumbiwa au kazi yako uliyoumbiwa duniani haifanani na ya mwingine. Kwa hiyo hii neema inatuwezesha kusimama kwenye kile kipengele, kusimama kwenye nafasi ambayo Mungu ametuitia. Haleluya. Aliyepata hiyo andiko,
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
amen. Na utakuwa unanisomea, utasoma maandiko yote. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema naye Roho ya Bwana itakuingia. Anasema baada ya kukuingia itakugeuza nawe utakuwa mtu mwingine. Mwambie jirani yako, ipo neema ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Ipo neema ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu mwingine ni kuwa sampo yani tofauti. Ninapozungumzia hili namaanisha kwenye maeneo mbalimbali, kwenye nyanja mbalimbali, iwe ni kwenye eneo la biashara, ipo neema, ipo nguvu ya kukutofautisha. Iwe yawe ni maeneo ya kazi, ipo neema, ipo nguvu ya kutofautisha. Roho Mtakatifu aliposhuka, maandiko yanasema aliposhuka kwa Sauli, huyu ambaye alikuwa mtu wa kawaida, maandiko yanasema baada Ya kwenda katikati ya ile jopo la manabii, baadaye naye akageuzwa kuwa mtu mwingine, kisha naye akaanza kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Katika vipengele ambavyo nitakuwa na vifundisha, Mungu akupe neema. Daka hata kimoja, kwa sababu baadaye utakapoingia kwenye maombi, kile ambacho utaking'ang'ania Mungu atakupa. Kile ambacho utaking'ang'ania Mungu atakupa. Mungu ana uwezo wa kubadilisha hata ndoa yako ikawa ya mfano. Watu wengi wakawa wanatoka huko na huko, wakawa wanakuja kujifunza wewe unapoishi na mume wako. Ipo neema ya kutofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kitu kingine, Roho Mtakatifu anafanya maisha yetu yawe na rangi au yawe na ladha. Roho Mtakatifu anayafanya maisha yetu yawe na rangi au yawe na ladha. Andika hivi. Yawe na rangi au yawe na ladha au yawe na mvuto. Na maanisha nini nikizungumza hivi? Soma katika Mathayo 5:13 mpaka 14. Soma uliye rafiki uliyesoma mara kwanza, soma hiyo.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Bwana Yesu asifiwe. Tuone, soma chini yake kidogo 15. Anasema nuru, soma na ile nuru. Si 10.
Ninyi ni 14 inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala mtu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Amen. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu anapoachiliwa ndani ya mtu, anafanya maisha ya mtu yawe na ladha au yawe na ladha au yawe na rangi au yawe na mvuto. Andika hivi. Roho Mtakatifu anaposhuka ndani ya mtu, anayafanya maisha ya mtu yawe na ladha, yawe na rangi, yawe na mvuto. Ndio maana hapo maandiko yanasema ninyi ni chumvi, lakini yanasema pia ninyi ni nuru. Chumvi maana yake inahusika kuweka ladha kwenye vitu, kwenye mboga, kwenye chakula tunachokula. Inahusika kuweka ladha, utamu fulani unakuwepo, utamu fulani unaongezeka kwenye chakula. Na kisipokuwa na chumvi hakina ladha, hakina utamu. Mwanadamu awaye yote asipokuwa na Roho Mtakatifu, na sio tu asipokuwa. Ndio maana juzi nilianza kufundisha na mahusiano ya Roho Mtakatifu. Mtu anapotembea katika mahusiano makubwa ya Roho Mtakatifu, maisha yake yanakuwa na ladha, maisha yake yanakuwa yana rangi, maisha yake yanakuwa yana mvuto, kama ambavyo utaona kilichotokea kwa Yesu. Maisha yake yalikuwa na mvuto, maisha yake yalikuwa ni chumvi, yalikuwa ni nuru. Ndio maana watu wa kila sehemu walikuwa wanatamani waendelee kuambatana nao. Na ndio maana wengine Yesu aliwaambia, nendeni mkasimulie hizi habari kwa watu wengine, kiasi kwamba kama angediriki kutembea na kundi lote, inawezekana taifa zima lingekuwa linamwelekea yeye. Ndio maana baadaye wanafunzi, kwa sababu hawakutambua kusudi lake, wakasema, Mungu Yesu, kwa nini tu usipindue wewe mfalme? Akasema sikuja kuleta haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako unapokuwa katika kiwango kizuri cha mahusiano na Roho Mtakatifu, yanakuwa ya mvuto, yanakuwa yana rangi. Kila mtu anataka ajifunze kwako. Kila mtu anataka ajifunze kwako. Ili kanisa tukiendelea kumwomba Mungu liendelee kuwa na rangi, liendelee kuwa na ladha. Kila watu wanatoka maeneo mbalimbali waje kushangaa mahali hapa kwamba wanaume wa hili kanisa wanawezaje wao kuishi vizuri na ndoa zao. Kwa nini? Kwa nini? Watakuja mahali hapa. Na ndio maana angalia, ukisoma vizuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili, walipojazwa Roho Mtakatifu kilichotokea. Sasa wewe ambaye unafahamu jiografia ndio unaweza ukaona nguvu ya Roho Mtakatifu. Inawezekana muda mwingine huwa tunaihubiri, ila tunaihubiri kwenye kiwango cha kunena tu kwa lugha. Roho Mtakatifu hajaishia kwenye kunena kwa lugha. Sema naye ndio hivi, ukimjua ni wa kunena kwa lugha anaishia kwako kunena kwa lugha.
Lakini ukijua na upana basi unaweza kwa nani? Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili, anza kuanzia mstari wa 7. Soma mpaka ambapo nitakwambia uishie.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yake tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
Amen. Nguvu ya Roho Mtakatifu iliposhuka Yerusalemu. Ona wewe unayefahamu jiografia, watu walitoka Misri. Si unaelewa? Walitoka Misri wakaja kushangaa kwa habari ya lile tukio. Walitoka maeneo mbalimbali. Wewe ukiangalia ramani, kama una Biblia zenye ramani unaweza kuiangalia Misri iko wapi, iangalie hiyo Poto iko Ureno. Angalia hao watu walikotoka, alafu iangalie Yerusalemu iko wapi. Hizo ramani wanaweka kwenye Biblia pia ni kwa ajili ya kujua. Ukisikia Yesu ametembea maili ngapi eneo moja mpaka nyingine, wewe unaangalia ili hata kutafakari kwako kuwe kwa tofauti. Usizione hizo ramani kuwa ni mapambo, zina maana. Maandiko kama haya utakuwa unajua kwamba kama watu walitoka Misri, Misri ni mbali mpaka Yerusalemu. Unaelewa? Ni mbali. Mwanajiografia utanipata. Ni mbali. Walitoka Poto huko, wametoka maeneo mbalimbali, wanakuja kushangaa kitu gani kilichotokea. Kumbe Roho Mtakatifu anapoachiliwa sehemu yoyote, watu watavutwa kuja kushangaa kuna nini hilo eneo. Tutakwenda pia kumwomba Mungu watu wavutwe kwenye maeneo mbalimbali ya hii Musoma, waje kushangaa pana nini hapa. Haleluya. Haleluya. Ipo neema ya kuwavuta watu, ipo nguvu ya kuwavuta ambao tunasema ni neema ya Roho Mtakatifu. Kwamba Roho Mtakatifu ana ladha, Roho Mtakatifu ana mvuto ambao huo mvuto unawavuta watu toka maeneo mbalimbali, kama ambavyo nyuki wanaweza wakavutwa na harufu fulani ya ua wakatoka maeneo mbalimbali wakaja kufyonza asali. Ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu alivyo, ana harufu nzuri. Haleluya, ana harufu nzuri. Roho Mtakatifu, ukiwa na mahusiano na Roho Mtakatifu vizuri, una harufu nzuri. Iwe ni kwenye eneo lako la kazi, shangaa tu watu wanavutiwa na utendaji wako wa kazi. Promotion haitakuwa shida, haitakuwa shida. Haleluya, haleluya. Maneno haya yatimie kwako, maneno haya yatimie kwako, maneno haya yatimie kwako kwa jina la Yesu. Uwe na mvuto kwenye eneo lolote ulipo, kwenye kazi, kwenye ajira, iwe ni kwenye ndoa, watu wajifunze kutoka maeneo mbalimbali, wajue kwamba oh, huyu ndugu anatembea na Mungu wa namna gani. Kama ambavyo watu walitoka kwenye maeneo mbalimbali wakaja kushangaa kwamba hiki ni kitu gani, mbona tunawaona hawa ndugu wanazungumza kwa lugha zetu. Oh, rabasaka rabakoye peliko rabasata oh, rabasata ipoje? Hii ni nini? Hii ni nini? Watu wajiulize kwako kwamba oh, haya ni maisha gani? Oh, maisha ya Roho Mtakatifu yana ladha, yana ladha. Nakumbuka nikiwa chuo, kuna binti mmoja kila alipokuwa akikutana na mimi anasema tukisalimiana au nikaongea naye maneno mawili matatu nikamwacha. Kilichokuwa kinatokea baadaye, nikifika sehemu nyingine ananipigia simu, kwa sababu nilikuwa ni mwenyekiti wa kase wa mkoa wa Dodoma na chuo kikuu cha Union. Anapiga simu anasema, mwenyekiti, wewe unafunga kila siku. Nikamuuliza kwa nini? Anasema kila ninapokutana na wewe Muda mwingine nasikia bubujiko, yani nikiachana tu na wewe nikisalimiana, nasikia bubujiko lisilo la kawaida, na nikifika chumbani muda mwingine hata kama sikutaka kuomba, najikuta tu naanza kunena kwa lugha, nena na nena vizuri, hata naomba vitu gani. Nikamwambia okay, wala hata sina hiyo neema ya kufunga kila siku. Na mimi ni mwanadamu tu mdhaifu ambaye sina kitu chochote kile ambacho naweza nikakusaidia, ila Roho Mtakatifu aliyepo ndani yako ndiye ambaye analishuhudia hilo kwako. Nikamwambia jipe moyo, hiyo neema na wewe kwako inawezekana. Maisha yako yanaweza yakawa ya tofauti kabisa kama utamruhusu Roho Mtakatifu na ukatambua hivi vipengele kwamba unapokuwa na Roho Mtakatifu ana ladha, ana ladha, ana mvuto, ana rangi, rangi nzuri. Zipo rangi zingine ni mbaya, zipo rangi zingine ni nzuri. Rangi ya Roho Mtakatifu ni nzuri, ina mvuto. Haleluya. Kitu kingine cha tatu, Roho Mtakatifu anahusika pia katika kuitunza dunia iwe na raha kwa watu wote. Roho Mtakatifu anahusika pia katika kuitunza dunia iwe na raha kwa watu wote. Unanipata? Roho Mtakatifu anahusika kuitunza dunia iwe na raha kwa watu wote. Unapowaona wanadamu wana viburi, wanakutukana hata wewe unapokuja kanisani, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Yule Roho ambaye katika kitabu cha Mwanzo maandiko yanasema huyo Roho Mtakatifu aliatamia juu ya nini? Ya maji. Hajaondoka mpaka leo, anaendelea kuatamia. Anaendelea kuatamia dunia. Sasa kwa sababu Roho Mtakatifu ana ladha, hata ambao hawamtaki Yesu nao wanaona maisha ni mazuri. Si unaelewa? Ninapozungumza ni maisha ni mazuri, wanaweza wakamkataa Yesu wasije kanisani, wakala ugali ukalika, wakanywa maji, maji yakawa na ladha. Na nikupanue kidogo, Roho Mtakatifu anahusika pia kuachilia ladha hata kwenye vyakula, maji. Si unanielewa? Maji ambayo tunakunywa yana ladha ya Roho Mtakatifu. Sio tu ile ladha ya sijui ya kisayansi, sijui, no. Maji tunayokunywa yana ladha ya Roho Mtakatifu. Vyakula tunavyokula vina ladha ya Roho Mtakatifu. Hata hii dunia tunapotembea, wewe unajisikia tu muda mwingine hata kucheza step sijui kufanyeje, ni kwa sababu ya ladha ya Roho Mtakatifu iliyoachiwa kwenye hii dunia. Huyu sio simzungumzii sasa hapa Roho Mtakatifu katika dimension ya huyu anayekaa ndani. Nazungumzia Roho Mtakatifu katika dimension ya huyu anayetawala au aliyeiatamia dunia. Mpaka sasa ameiatamia dunia, hajaiacha. Si unanielewa? Ndio maana kuna ladha duniani. Watu wanafanya uzinzi wanajisikia raha. Watu wanavuta bangi wanajisikia maisha poa. Watu wanafanya wanalewa pombe wanajisikia maisha kama vile ana ladha. Na ndio maana ogopa mtu ambaye unamkosea na anakuacha kimya, ni kama vile yeye haumii. Unapiga, unapiga, unapiga mangumi, unatukana, unatemea na mate, unapiga na mateke, alafu huyo mtu anakaa kimya. Ogopa sana, maana adhabu yake ujue ni kali. Unayenisomea, soma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 9:6. 9:6. Kisoma hapo utasoma tena na Ufunuo wa Yohana 6:16.
9:6. 9:6 Ufunuo wa Yohana nasema, na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia.
Alafu 6:16.
Wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo.
Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko utayasoma pia nyumbani, yatafakari vizuri. Sijui unaelewa? Yatafakari vizuri, ni ya ajabu. Ndio utamuona huyu mtu ambaye wanadamu wanamfyonza, wanamtemea mate, wanamtukana matusi ya kila aina, ya nguo, ya kumvua nguo, ya kufanyeje. Lakini iangalie pia ghadhabu aliyo nayo. Baada ya kanisa kunyakuliwa, kitakachotokea duniani, maandiko ndio hapo ambapo utaona kwamba dunia haitakuwa ina ladha. Watu Sasa hivi unaona mtu anakuwa bored na mambo ya kimungu, anaamua aende disco. Si unaelewa? Akacheze muziki. Mwingine anakuambia akikosana na mke wake anaona eti kupozea aende akalewe, akanywe pombe. Kipindi hicho maandiko yanasema, na sasa hivi angalia ilivyo. Watu sasa hivi mauti, si unaelewa? Watu wanaogopa mauti sivyo kawaida. Na ndio maana wengine kipindi kile walifunga safari kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania kwa sababu wanaogopa mauti, wanaogopa kifo, kwenda kumfuata babu wa Lelion. Wengine wanakwenda mpaka India na wengine wanafia huko kwa India. Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa mauti. Lakini maandiko yanasema itafika kipindi baada ya Roho Mtakatifu kuondoka, hapatakuwa na ladha ya kuishi duniani. Watu hawatatamani kuishi. Sasa hivi watu wanatamani kuishi kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Duniani kuna ladha ya kukufanya uendelee kuishi. Wewe uone hata wewe mtakatifu, Mungu akisema, hata akizungumza nawe kwa mfano, labda ndio itokee, akwambie mwanangu, sasa nakuhitaji uondoke. Kitu ambacho utamwambia kama hujaoa utasema Mungu nisubiri kidogo nioe na mimi nishiriki zile ladha na mionjo fulani ya ndoa. Mwingine utasema Mungu, nilikuwa na mpango wa kununua gari, nipe neema nikae duniani ninunue gari. Kwa nini? Kwa sababu bado hujafunuliwa life la mbinguni. Unaona kabisa maisha ya duniani kama ni mazuri, lakini wakati mwingine, ngoja nikwambie, Mungu anaweza akaachilia, tunasema heaven atmosphere, kiharufu au mazingira fulani ya kimbingu. Wewe ukiyapata duniani hapa hutatamani hata kuishi duniani hapa. Ipo neema wakati huu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ameachilia ladha duniani. Maandiko yanasema watu kipindi hicho hawatatamani kuishi duniani. Sasa hivi watu wanaogopa mauti. Kipindi hicho watu watazitafuta mauti, watasema ni heri tufe tuondoke. Maandiko yanasema wengine watajitega kabisa, inawezekana ni kwenye milima, wengine watajitega, inawezekana ni kwenye mabonde, wakisema wakitamani hata walipushi kidogo jiwe limwangukie. Anashangaa leo unalipushi jiwe, jiwe linakimbilia huko, wewe unashangaa huko huko. Wewe unatamani huu mlima ukuangukia hivi, unashangaa mlima unaangukia kule. Ni kipindi kibaya, ni kipindi kibaya sana. Na ndio maana wewe mtakatifu endelea kutunza maisha yako, tunza viwango vya utakatifu, tunza, tunza. Nilipokuwa nasoma maandiko nyumbani, nilikuwa dukani, mke wangu alikuwa nyumbani, nikawa namshirikisha. Baada ya kuyasikia alilia sana. Akaniambia, mume wangu, Mungu atupe neema tusimkosee kwa jambo lolote. Mungu akupe neema usije ukadiriki hata siku moja. Na ndio maana gora masataya, Mungu akupe neema hata ukikosana na mtu. Ndugu yangu, tubu, mwambie Roho Mtakatifu nisamehe, nipe hatua nyingine ya kusonga mbele, maana jehanamu ni kubaya. Ukimkosa ukiwa nje ya Roho Mtakatifu ni mbaya, na ndio maana dhambi ni mbaya. Haijalishi muda mwingine shetani ana jicho la kuvutia. Wengi wanapotenda uzinzi, uasherati, uchawi hata ndani ya kanisa, wengi wanaona kama shetani ana ladha, ana mvuto. Hana mvuto. Bila masataraboko yetamasa. Hana mvuto, hana mvuto. Roho Mtakatifu Mungu ndio mwenye mvuto. Siku moja nilikuwa safarini, nikakutana na mganga wa kienyeji. Kwa sababu nilikuwa na vitu fulani, nilikuwa na nguo, akajua mimi ni mfanyabiashara. Akaniambia, sasa mimi bwana najua ni mtaalamu. Akaniambia mimi ni mtaalamu mganga, nahusika kusafisha nyota za watu. Kama hauuzi dukani, mimi nakupa upako wa kuuza. Kama unaibiwa vitu, mimi nakupa upako wa kutokuibiwa. Na watu wakukuibia vitu vyako wanarudisha. Nikamwambia aha, nikatega sikio nikamsogelea vizuri. Nikasema kwa sababu naona anielewi vizuri. Nikatega sikio nikasogea. Nikamwambia, "Oh, sasa wewe ni unapata wapi nguvu ya kuwafanya watu warudishe?" Akasema roho kuna mzimu wa baba ambao huo unanitokea na unanionyesha mtu aliyeiba. Nikasema oh, nikamsomea Kutoka sura ya 20 mstari wa 2. Nikasema kwani wewe unajua kwamba uliumbwa na Mungu? Akasema ndiyo, niliumbwa na Mungu. Nikasema Mungu yupi? Je, ni huyo Mungu wa mizimu? Akasema hapana, sio huyo Mungu wa mizimu, ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Nikasema unajua agizo alilolitoa Mungu muumba mbingu na nchi? Akasema sijui. Nikamsomea Kutoka sura ya 20 mstari wa 2. Nikamwambia huyu Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako. Anasema uniabudu mimi peke yangu, usiwe na miungu mingine. Nikamwambia kwa nini wewe unategemea miungu ya mizimu wakati Mungu aliyekuumba na aliyeumba hata hayo mashetani yote, hata hivi aliasi tu? Alafu wakati huo ukimwangalia Amevaa nguo zimechanika chanika na anasema mganga. Nikasema ninyi mnadanganywa na huyo shetani na Lucifer wenu. Anaonekana ana sura ya kuvutia. Kwa nini asikupe hata mavazi? Nikamwambia hebu niangalie mimi. Si unaona nimependeza, sijavaa nguo iliyochanika, uso wangu unang'aa. Kwa nini Roho Mtakatifu anatupa na tung'arisha? Nikamwambia unaona ninang'aa, si unaona ninapendeza? Mbona wewe mganga wa kienyeji ambaye unashuhudiwa na mizimu, kwa nini haupendezi? Nikamwambia umepoteza dira, huyo shetani wako ni mbaya. Njoo kwa Mungu wangu, atakupa mavazi mazuri, atakupa maisha bora, atakupa maisha mazuri ya sasa, hata ya baadaye, hata ya baadaye. Nikamhubiria maneno ya kutosha. Baadaye akadiriki kuokoka. Nikamvua hirizi. Wale wanaofahamu njia ya Uganda huko mpakani Mtukula pale, nikamvua hirizi zake zote. Akaniambia tutafanyeje? Nikasema wala usihofu, mimi ni mchungaji. Nikavua hirizi zake zote, nikachoma moto pale pale mpakani na madawa yake, maana alianza kunionyesha na licheti lake la uganga, sijui viongozi wa serikali wamelisaini, ananionyesha na masaini ya mkuu wa wilaya. Nikamwambia mimi nakuonyesha saini za mkuu wa ulimwengu aliye juu ya wakuu wa wilaya. Haleluya. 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 Tuangalie pointi nyingine. Pointi ya 4. Zingine itabidi niziache kwa sababu ya muda. Anahusika katika kuachilia vionjo vya kimbingu katika maisha yetu. Anahusika katika kuachilia vionjo vya kimbingu katika maisha yetu. Na hivi ambaye atapenda apokee, atapokea. Viko vionjo vya kimbingu. Wewe utakayependa kupokea utapokea. Nimekwambia kila kipengele ambacho nakifundisha, kama utakiona wewe unakitamani ukidaki, kwa sababu ninakwenda kufanya maombi na hivyo vitatokea kwako. Mara nyingi nilimuomba Mungu ninachofundisha kiwe dhahiri kwa watu. Nisikufundishe uponyaji alafu hauponi. Usipopona labda iwe ni kesi nyingine ya Mungu. Lakini nifanye jukumu langu na wewe ufanye jukumu lako. Anahusika katika kuachilia vionjo vya kimbingu. Kuna kingine nilifundisha siku ya Ijumaa, ya Jumatano. Roho Mtakatifu anahusika katika kuachilia furaha ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahusika. Ninapozungumza vionjo vya kimbingu, kwanza viko vingi, upo uzima, ipo furaha. Mambo mengi mengi tu. Si unaelewa? Na ndio maana lile andiko ukiliomba vizuri Mungu analiachilia. Yesu aliwaambia hivi wanafunzi wake wakiwa wanaomba, anasema muombe hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Anasemeje pale? Hapa duniani kama huko. Sasa wewe unajua vionjo vya mbinguni vipo, ni furaha, kule hakuna huzuni. Ikiwa huzuni ni kwa ajili ya wanadamu waliopo huku duniani ambao wapo katika dhambi. Unanielewa? Unanielewa? Mapenzi ya Mungu ya mbinguni, malaika, hakuna malaika. Biblia inasema kuna malaika mmoja aliumwa akawa mahututi. Mbinguni hakuna magonjwa. Kwa ipo neema ya vionjo vya mbinguni vinaweza vikakuwepo ndani ya mtu. Ndio maana mtu mwingine anaweza akatoa ushuhuda ndani ya miaka 10 hajaugua. Hicho nacho ni kionjo cha Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Luka kwanza, soma Luka 10:21. Na kwenda kumaliza, hii itakuwa point ya mwisho. Luka 10:21.
Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi.
Amen. Daka hiyo point. Akashangilia kwa nini? Hakushangilia kwa nje, anasema ndani, akashangilia kwa Roho Mtakatifu. Daka hiyo. Hapo hapo na kazi. Soma Ayubu 8:20 mpaka 22.
Tazama, Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, Wala hatawathibitisha watendao uovu. Bado atakijaza kinywa chako kicheko, na midomo yako ataijaza shangwe.
Amen. Maandiko yanasema atakijaza kinywa chako nini? Nani huyo? Sio mwanadamu. Yaani sizungumzii kicheko ambacho unaweza ukachekeshwa na ndugu yako au kitu chochote ambacho unaweza ukapokea kwa mtu. Nazungumzia Mungu anasema atakijaza kinywa chako nini? Sio cha dunia sasa hivi, cha mbinguni. Kuna siku moja nimeenda kuomba, nilishangaa, nimeenda kuomba kwa ajili ya mambo yangu. Nikaanza kuomba na furaha ya ndani na nacheka. Nikamwambia Mungu, sasa watu wakinisikia. Na ndio maana maandiko yanasema ukiwa una akili timamu, yaani ukataka mambo ya Mungu uyaweke kiphysics, si unaelewa, uyaweke kibiology, hayaendi. Hayaendi. Na mimi kwa sababu nilikuwa kwenye huo utoto, kwenye hali kabisa ya kibinadamu, nikaanza kumwambia Roho Mtakatifu, hili ni nini? Mbona sielewi? Alafu nataka nijizuie niache kucheka, ndo kinaendelea kicheko. Yaani alafu narukaruka, naimba, yaani sijielewi elewi, naona ni Michael mwingine amegeuzwa kuwa mtu mwingine. Nikaomba, nikashangaa masaa mawili, alafu baada ya hapo nikakuta najisikia kurudi shuleni, kurudi chuoni. Endelea.
Ninapokuabudu Bwana, moyo wangu.
Brother, kwani wewe hapo unaimba? Njoo hapa. Kuna sasa kama utakuwa unakumbuka, kuna wimbo mlioimba mlipokuwa mnamaliza ibada. Alafu njoo na Ana.
Ninapokuabudu Bwana, moyo wangu.
Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Haitulazimisha kutamka wala usifumbe kinywa chako. Fungua. Maandiko yanasema fungua kinywa chako nami nitakujaza. Roho Mtakatifu akujaze. Yes, nyosheni mikono yenu miwili juu. Roho Mtakatifu, haya tulieni tu. Ninyi wa mbele kabisa tulieni. Ninyi wengine wa nyuma endeleeni kunena kwa lugha. Wa mbele tulieni. Wala usi. Yes, tulia. Wewe uliyepita hapa mbele kabisa kwenye madhabahu hii, wala usiombe, tulia tu. Alika shauku. Alika shauku, simama tu wale, simama. Simama. Yes. Utashangaa nguvu ya ajabu. Funika macho yako.